Kwa ufupi sana nataka nizungumze juu ya kusudi la Mungu kwako nje ya kanisa. Ni jambo lilozoeleka kwamba kila aliyeitwa na Mungu ataitwa kutumika kanisani. Atakuwa bishop kama mimi, atakuwa mchungaji, atakuwa mtume, atakuwa nabii, atakuwa mwinjilisti. Lakini maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba sio wote tutaitwa katika utumishi huo moja kwa moja. Wote tunaitwa ndani ya Kristo. Tukiwa ndani ya Kristo tuna makusudi mbalimbali, tuna wito wa aina mbalimbali. Naomba unipeleke pale kwanza kwenye Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11. Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Hebu sema wengine. Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. And he gave some. Some maana yake ni baadhi ya. Alitoa baadhi ya waumini wawe mitume, na baadhi wawe manabii, na baadhi wawe wainjilisti, na baadhi wawe wachungaji, na baadhi wawe waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Ina maana kuna watakatifu ambao sio mitume, sio wainjilisti, sio manabii, sio wachungaji. Hao watakatifu lazima wakamilishwe. Kukamilishwa kunakotajwa hapo ni wewe uje ufanyike vile Mungu alikusudia uwe. Uwe yule mbunge ambaye Mungu alikusudia uwe, mtu yule anayesaidia jamii vile Mungu alikukusudia. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kukutia moyo ufanyike vile Mungu anapenda ufanyike. Sema amen. Na leo hii napenda nikueleze tu kwamba makusudi hayo, mpango huo wa Mungu, wito huo upo kanisani na nje ya kanisa pia. Kuna eneo la wewe kwenda kutumika kama umeitwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo langu la msingi hapo la kufahamu ni kwamba sio wote tutaitwa kuwa wahubiri wa Injili. Sio wote. Ingawa wote tumeitwa kuokoka na wote tumeitwa kushuhudia, kuwaeleza watu habari za Yesu, lakini tuna makusudi mengine makubwa kila mmoja ya kufanya nje ya kanisa. Baadhi yetu sisi hapa ndio tumefika, na wengine upo hapa lakini unao wito mwingine nje ya kanisa. Huko nje kuna huduma pia, si ndio? Tunaonaga huko wanaandika kuna huduma za afya, huduma za ustawi wa jamii. Kuna huduma mbalimbali pia huko nje ziko zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zinahitaji watu ambao wataenda kutumika katika hayo maeneo. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika, Mungu anamwambia, anaongea na Eliya. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Umeona huo mstari? Okay, hao wote wanapewa Roho Mtakatifu, wanapewa upako wa kutumika. Hawa wote ni watumishi wa Mungu, Mungu anapenda kuwatumia. Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Stop. Shamu sio Israeli. Shamu ni Syria, nchi ya kipagani. Mungu anamwambia kuna kusudi langu ndani ya Hazaeli katika nchi ya kipagani, hata kama yeye sio mtu wa Mungu, lakini lipo kusudi langu ndani ya maisha yake. Go and anoint him. Mstari wa 16, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Hawa watu wawili wa mwanzo wote ni wanasiasa, mfalme wa Syria na mfalme wa Israeli. Mungu anawatia mafuta wakamtumikie, na wana upako wa Roho Mtakatifu.
Mtu akiwa anointed haumwezi. Ukigundua kuna anointing juu ya mtu na anafanya lile alilotumwa kufanya, hautamuweza. Hata kama ni kanisa kako chini ya mti, hautakaweza. Wewe utaanguka, wewe utaharibika. Kama mtu ameitwa na Mungu, ametiwa mafuta, hautamuweza. Hata kama yuko dini usiyoipenda, hautamuweza. Sema amen. Kwa hiyo hawa wawili walikuwa ni wanasiasa. Akaambiwa tena amtie mafuta nani? Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako. Kwa hiyo mmoja kati ya hao ndio mtumishi wa madhabahuni, wawili wanasiasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rais wa Malawi, baba askofu yule, anasema baada ya kuwa askofu mkuu wa kanisa la Assemblies of God na kumaliza muda wake, Mungu alimwambia, sasa ninakutuma nje ya kanisa. Alisita kidogo, lakini Mungu akampa mifano ya Agano la Kale, watu mbalimbali aliyowatuma nje ya kanisa kwa kusudi lake. Kwa hiyo rafiki, kama Mungu anaweka wito nje ya kanisa, usiogope. Usiogope. Haleluya. Haleluya. Nimezungumza habari ya hawa watu wawili, mfalme wa Syria na mfalme wa Israeli. Lakini unajua kwenye siasa ukituambia Mungu ameniambia, of course tutakusengenya sengenya huko mitaani. Watu wengine bwana. Watu wengine bwana. Ila ukija kushinda ndio utasema kweli Bwana alisema naye bwana. Bwana alisema naye. Kumbe alikuwa amemsikia Mungu bwana. Si unaona ameshinda. Kwa hiyo usiogope rafiki.